Tukaelekezwa twende kwa tukamuombe rais. Hayo maamuzi sio sahihi. Mtu tuliyemuomba hiyo mitasari anatakiwa atupe moja kwa moja. Kwa tuko mahakamani ili hayo maamuzi ya sisi kunyimwa hiyo mitasari yafutwe. Kwa hiyo yakishafutwa hayo maamuzi ya kunyimwa mitasari, lakini vile vile tukipewa hiyo mitasari ndio tutajiridhisha sasa ni kweli hawa wako kihalali, ni kweli kuna wanastahili kuwa na hizi sifa kwa mujibu wa sheria. Na tukikuta sasa hawastahili, tutaenda mahakamani kufuta uchaguzi wote uliofanyika kwa sababu hawastahili. Uwezi ukasema mtu hastahili kama hauna ushahidi. Na ndio sisi tunakiomba chama chetu kitupe huo ushahidi kama mawakili na kama kiongozi ninaowakilisha kanda ya Ziwa. Nikishakuwa na hiyo mitasari niikague huu uchaguzi umeendeshwa na watu kwa mujibu wa sheria na waliteuliwa kwa mujibu wa sheria. Utapopata mitasari ukiiona sasa ndio utafahamu bwana, mbona hawa hawakuwa na sifa?
Mwazungumza ama wazungumza kwamba uchaguzi huu ni batili na mliomba nyaraka hizo ikiwemo muktasari kama ulivyozungumza, hamkupatiwa. Ndio imekutieni mashaka ya kwamba yawezekana kwamba uchaguzi ule haukuwa wa haki. Akinukuliwa ama watu tofauti tofauti wakinukuliwa mara baada ya kutangazwa kwa matokeo haya ya urais, mmoja wa wanasheria ama wakili nguli nchini Tanzania, namzungumzia Tundu Antipas Lissu, kwa kinywa chake ametamka ya kwamba ulikuwa ni uchaguzi safi na ambao ameona kwamba demokrasia imetendeka. Umekuwemo ndani ya TLS kwa muda mrefu kuanzia ngazi ya chini kabisa, na umekuwa ukipanda ngazi moja baada ya nyingine. Kauli ya Tundu Lissu inaonekana kupingana na hiki mnachokisema nyie ya kwamba ndani ya TLS ni ubatili umefanyika. Stephen Kitale.
Ni kweli yeye alikuwepo kwenye uchaguzi, mimi sikuwepo kwenye uchaguzi. Hilo ni jambo la kwanza. Yeye kuna vitu aliviona vinavyoashiria kwamba uchaguzi ulikuwa ni wa huru na haki, ila mimi nipo kwenye uongozi. Mimi ni kiongozi. Kazi yangu kubwa mojawapo ninayofanya ni kuteua hiyo kamati ya uchaguzi. Yaani moja ya vikao vyangu ni kuteua hizo kamati ya uchaguzi na kamati ya rufaa ya uchaguzi. Hiyo ni kazi yangu. Sasa mimi nikipata mashaka kwamba sikuwahi kuichagua hii kamati ya uchaguzi, mimi ninayechagua nikipata mashaka nikasema kwamba hawa waliochaguliwa hawana sifa za kuchaguliwa, na baada ya kupata hayo mashaka nikasema kama kweli sisi tulichagua, yaelekea labda tulikosea, tupeni mitasari. Unanyimwa huo muhtasari, upewi, unaenda mpaka mahakamani hujapewa.
Lakini yote hii
Hiyo inamaanisha kwamba sasa uchaguzi huu sio huru na haki.
naam. Lakini wakili Stephen Kitale, wakati unapambania haya yote, kuna taarifa ya kwamba wewe si kiongozi tena wa kanda ya Ziwa, na pengine labda ndio maana umenyimwa nyaraka hizi muhimu ambazo wewe unadai ya kwamba kimsingi ni haki yako kuweza kupatiwa.
Hizi nyaraka nimeanza kuzidai tokea tarehe 7 ya mwezi wa 7.
Ni kweli uliondolewa katika uongozi wako wa kanda ya Ziwa?
Ni kweli, na ni sio tu kuondolewa, naweza kusema nimepinduliwa.
Kwa nini?
Ninasema hivyo kwa sababu mimi kama kiongozi wa kanda ya Ziwa ndio ninatakiwa niitishe kikao ili kiweze kutoa notes ya kufanya uchaguzi na kupokea mapato na matumizi ya chama chetu kwa upande wa kanda ya Ziwa na kwa mikoa yote ambayo ninayoiongoza. Sasa hiyo notes badala ya kuitoa mimi kupitia kikao halali ambacho niliitisha, ilitolewa na mtu mmoja na katibu wangu ambaye ni secretariat.
Labda tueleze kwa muktasari namna hali ambavyo ilivyokuwa katika mchakato wa uchaguzi wa kanda ya Ziwa. Unasema ulikumbwa na utata baada ya kutoa notisi ya kufuta mkutano iliyotolewa na Amri Linus Advocate Mtalemwa ama wakili Mtalemwa. Utata huu ulikuwaje? Tufafanulie kinaga ubaga hasa uchaguzi huu wa kanda ya Ziwa.
Na ndio nilikuwa naendelea hapo kwenye kufafanua sasa kwamba baada ya huyu mtu ambaye hana mamlaka kutoa ile notes, sisi kama wajumbe wa Excom tulikaa na kuazimia kwamba hiyo notes ni batili na tunatakiwa tuitishe kikao cha haraka tuifute.
Lakini anayeitisha hicho kikao sasa, mimi nikitoa maelekezo ni huyo huyo aliyeitoa hiyo notice, ambaye anaitwa Hamli Linus, ambaye yeye ni yupo upande wa secretariat.
Nani?
Na yeye ni kiongozi, ni katibu wa Lake Zone, yani ni katibu wangu mimi. Lakini huwezi ukatoa notice bila kikao.
Kwani Mtalemwa alifanya nini? Kwa sababu anazungumziwa na katika moja ya mazungumzo yako umemtaja.
Sasa baada ya kuwa imetoa hiyo notice ndio ilikuwa inaitisha uchaguzi. Kutokana na kwamba tulikuwa tunataka tufute ile notice, ikabidi sasa tusifanye uchaguzi kwa sababu notice iliyotoka ni batili. Mimi kama kiongozi tukatoa proposal ya kwa nini sasa tunataka kucancel hii notice iliyotolewa na Bwana Hamli. Kwa hiyo baada ya hapo nika cancel ule notice nzima iliyotolewa, lakini nikaandika email kwa kamati ya uchaguzi pamoja na kwa wajumbe wangu wote na kuwa copy hiyo notice kwamba ni kwa mamlaka ambayo ninayo hatutaweza kuendelea na hiki kikao kwa sababu notice ni batili. Sasa baada ya hapo Mtalemwa, yeye Mtalemwa yupo kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi
Ya kanda ya Ziwa, ya taifa.
Ya taifa, lakini vile vile ni mjumbe wangu kama kiongozi wa mawakili, senior advocate.
Naam.
Yani ni kiongozi, ni wakili ambaye katika kwenye kamati yangu watu ninaokaa nao wajumbe wangu kuna wajumbe wafatao ambaye yupo yeye kama senior advocate, nipo na kiongozi wa vijana upande wa mawakili vijana, na yupo mdada kiongozi wa vijana upande wa wadada, lakini wapo wanaitwa convener, wenye vitu wa mawakili wa mikoa husika. Ukileta hawa watu wote sasa ndio unapata baraza langu la uongozi la Excom. Sasa yeye haliamua ndani ya wale wajumbe kujipa mamlaka yangu na kuendelea na uchaguzi, ili hali akiwa anajua mimi tayari uchaguzi nimeshaufuta na nimeshafuta hiyo notice.